Inawezekana watu wengi sana wametuma text pale YouTube, lakini kuna hii moja imenipendeza sana.
Ndio.
Huyu jamaa anaitwa Domi Doctor anasema ejamae, straight from Mwanza Mwanza, YouTube imejaa, haina pancha, so nawapata vyema.
Okay.
Haina pancha.
Napendeza.
Hatari sana bana. Once again bana Lomodo, karibu sana kwenye show na karibu sana Crown Media.
Asante.
Mara ya kwanza nafikiri hii unafika, right?
Yeah.
Bwana, naambiwa bana umeacha mziki siku hizi. Taarifa zinaniambia umeacha mziki, ni kweli?
Amna, uongo. Hizo ni story tu. Muziki huwezi kuacha, nadhani mpaka uzee.
Hapa hivi. Mpaka uzee.
Oh yeah.
Huwezi kuacha muziki. Sema
Mbona naambiwa kabisa kwamba ilifika time ulivyoona umejitosa kwenye biashara ya madini, ulivyoanza kupata pesa ukaona mziki wa nini? Tena tunaanza kusumbuana kuhusiana na issue ya milioni 2 kwenye show, wakati hapa naokota kabisa hela nyingi kabisa na maisha yanakwenda.
amna, muziki sijaacha. Sema majukumu yanapoongezeka na vitu vikaongezeka, kwa hiyo lazima ujitanue kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa sababu kuna Lomodo, alafu kuna aliyebeba jina la Lomodo.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kabla ya Lomodo alikuwepo mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda kazi za Lomodo zikiwepo anafanya, lakini zikiwepo kazi za yule mwingine aliyekuwa anamtumikisha Lomodo lazima ahusike kule.
No, yeah.
Kwa umepata familia, like umepata mtoto, umeoa ama ni vipi?
Yeah. No, nikizungumzia kwamba kuna Lomodo na kuna mwingine, mimi kwamba kuna jina langu halisi ambaye ni Liberatus.
Yeah. Mhm.
Huyo anahusika kwenye engo nyingi sana.
Okay.
Mhm.
Yes, maisha ya kawaida utamkuta yeye huwa havai eleni, huwa havai, yani anaga hizi ushalobalo ushalobalo sana wa kisanii ile kuonekana hana.
Mhm. Mm.
Yeye yupo maisha normal locally kabisa mtaani.
Okay.
Kwa hiyo ikifika time kwamba anatakiwa afanye yale yanayokusudiwa kufanywa, anakuwepo kule.
Mm.
Kwa hiyo Lomodo anakuwa amepumzika kidogo.
Hivi kwa hiyo Liberatus akiitwa barabarani Lomodo, yeye anakuwaje?
Ukimhitaji Lomodo lazima aje kama Lomodo.
Okay.
Yeah, I think my brother tunakutana engo zangu kule. Kwa hiyo ukinikuta kule nadhani wewe unaniona kabisa tofauti kabisa na Lomodo huyu aliyekuja kwenye
Mm.
Yeah.
kipindi. Yes.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Haya jamani, si leo tuko na Lomodo jamani, kwa wale wote ambao walikuwa
Lomodo.
Yeah.
wamemiss wanaulizana jamani, kaacha mziki sijui kafanya nini. Amekwambia hajaacha mziki na leo amekuja Throne Party, kwa hiyo takuwa naye story kidogo, lakini pia atatuimbia kwa sababu kwenye kuimba upande huo ana utawala wake, kwenye kuandika upande huo ana utawala wake, yani hakuna ubishi kwa namna yoyote.
Yeah. Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna fulani hivi tu nafikiri ni mambo tu yamemkaba na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tuna vipaji vingi sana Tanzania, tuna vijana ambao wanafanya vizuri na Lomodo ni miongoni mwa, si ndio eh?
Oh yeah, definitely.
Na nimeongea kuhusiana na swala la uandishi.
Yeah.
Kuna wakati fulani ulikuwa unamwandikia Nandy,
Amna. Nandy sijai kumwandikia.
ni maneno tu, umewahi kumwandikia nani?
Mbona kama hiyo amna yake
Yaani
Ya kinyonge.
imekuja kama
kumwandikia labda niongee.
Okay.
Kuandika unaona kama mfano labda kwa sababu nimefanya naye nyimbo, naweza nikasema labda nyimbo nilikuwa nimeshaiandika.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo inapofika kipindi ambacho mimi nataka kurekodi, nilivyotaka kurekodi na yeye, nadhani ndo alihusika kuja kuimba yale maneno ambayo tayari nilikuwa nishaandika.
Mm-hmm.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba namuandikiaga kazi zake.
Mm.
Alikuja kufanya kazi zangu, eh?
Kuna wengine ambao uliwahi kuandikia kwa nyuma?
Naandika nyimbo nyingi naandika na nyimbo nyingi tunagawa kibao tu. So yani
Unagawa Lomodo, unagawa utajiri.
yeah.
Unagawa fedha.
Eh?
Nyimbo unajua zipo kichwani.
Okay.
Mimi naona sio time. Unajua kuna vitu lazima uviweke sawa. Unajua sio mtu unapomuona amefanikiwa basi ndo uende uanze kuongea kwamba bana mimi niliandikaga sijui naomba. Kama ulitoa kwa mapenzi yako na ukujua kwamba hii kitu inaenda kufika wapi, ikija ikafanya vizuri usiweke tamaa. Kama yeye mwenyewe anakukumbuka kukumbuke, lakini usije ukaliongea kwa sababu tayari limeshaenda viral. Lakini before ulitoa mwenyewe kwa moyo wako.
Kwa hiyo ulikuwa unatoa kwa moyo.
Hey, mimi natoa kwa moyo wangu mwenyewe, na sio nyimbo moja, ni nyimbo kibao.
Okay.
Ah, basi ndo kipindi kile ulikuwa na ushikaji na Marioo, ndio maana Purukushani kasema mligombana kwa sababu ya nyimbo.
Amna. Mimi Marioo, mimi niseme Marioo hatukugombana. Unajua tulipishana ujana.
Okay.
Marioo hatukugombana.
Si ndio kupishana kwenyewe, maana mnapishana vibaya.
Hamna tu.
Hakuna mambo mengi kwenye ujana.
Kuna ukuaji. Unajua kuna umri fulani, afu kuna umri fulani mkikua lazima muelewe. Mimi Marioo tulipishana ujana nadhani. Wakati ndo
Shida ilikuwa nini?
Marioo alikuwa familia. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba tulikuwa na shida sana ile, lakini tulipishana ujana. Nikizungumzia ujana ni kwamba tulipishana kwenye majukumu.
Okay.
Yes, Marioo mimi nilikuwa naishi naye as a familia, tunakaa naye.
Mlikuwa mnaishi naye nyumba moja.
Yes.
Okay.
Niseme nyumba kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunakaa bado ghetto.
Ah, okay, ghetto moja.
Kwa hiyo ilikuwa ni ghetto. Yes. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi.
Bana, unaelewa maana ya ghetto? Hilo ghetto ndo mtungi, nini, gesi, kila vinakuwa sehemu moja.
Yaani ukiingia chumbani kwako unaona mali zako zote.
Ukiungua unaungua na vitu vyako.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ghetto. Tumeishi tu yani familia na nini Sinza.
Ilikuwa wapi? Okay.
So tumekuwa, imefika time Marioo anaweza kujitegemea, mimi naweza kujitegemea, kwa hiyo tumepishana majukumu. Kwa hiyo yes, alivyokuwa hivyo Marioo akaenda akajitegemea, mimi nikaenda nikajitegemea.
Okay.
Kwa hiyo nadhani tulipishana ujana, hatukupishana ugomvi kwa sababu mimi always Marioo amenifollow, mimi nimemfollow, so tukikutana hivyo kama kawaida
Napiga story nini?
Safi.
familia tu.
Sasa
Yes.
Inapendeza.
mbona kwa kiasi alichofanikiwa, kama wewe ni mwana, mna ile unaweza kushikana mikono kama omboi kule tunavyoshikana mikono, mwanangu sogea, mwanangu hizi carbon usika nazo.
Kwani
Kwa nini hata sometime kumfuata yo man si kwa ubaya, na kuomba msaada si dhambi.
Yeah. Yes.
Kuomba msaada si dhambi, kwamba ndugu yangu naona tulikaa pamoja lakini umefanikiwa, lakini unaweza ukanionyesha nyanja hata kama
Yes.
kafanikiwa kwenye?
tukafanya kwenye muziki na maisha.
Okay.
Sasa hivi amefanikiwa, ona Marioo vitu anafanya, magari anayoendesha, nyumba anayokaa, yuko jirani tu hapa.
Okay. Okay. Jamani, mimi natamani kumjibia Lomodo lakini wacha ajibu mwenyewe.
No, mimi nasema kuomba msaada si dhambi, na Mwenyezi Mungu amesema tuige kwa waliofanikiwa.
Yeah.
Hata bana kolabo moja naweza ndugu yangu tukachomoka, au kinashindikana nini hapa?
Yes, labda niseme, labda mimi sijaenda kuomba. Bado, labda sijaenda kuomba.
Okay.
Maybe nikienda kuomba hili swala linaweza likafanikiwa kwa sababu sijaenda kumuomba, siwezi nikategemea nikaongea majibu yake kwamba atanijibu nini.
Yeah.
Lakini mimi nadhani we are family, nadhani kama nitaenda kumuomba na anawiwa kunisaidia, anaweza kanisaidia kwa namna moja ama nyingine, ila kwa sababu bado sijaenda kumuomba siwezi nikazungumzia kwamba nitaliweka kwenye engo gani.
Safi.
Yes.
Unaweka vitu vya kutotaka kwenda kumuomba kwa sababu na wewe ni mbishi.
Ah, jamani kwa
Hapana, kama ulivyosema labda mziki mimi nimeacha, lakini nimekujibu sijafanyaje?
Hujaacha.
Sijaacha, ila kuna majukumu mengine. Maybe labda unajua mziki unahitaji nafasi.
Okay.
Kwa kama unahitaji nafasi, Marioo tayari sasa hivi naye amekuwa.
yeah.
Kwa unapoenda kumpelekea project ya means lazima uende na project ambayo tayari na wewe una mipango thabiti kwamba nataka itoke hapa iende sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ili unavyoenda kufanya ngoma basi mnapoipushi basi mnaipushi katika sura ambayo inaonekana.
Safi.
Sio Lomodo anaonekana yupo migodini, Lomodo anaonekana yupo kwenye mbao, Lomodo anaonekana yuko huko, alafu mwisho wa siku tuachie kazi. Inawezekana labda nitaonekana jau. Kwa labda mazingira hayo ndo labda nadhani yatengenezwe hivyo.
Oh yeah.
Well, tuko hapa Lomodo
Yeah.
Yeah.
atatuimbia kwa sababu story zetu ni kidogo sana,
Bwana.
Yes.
hatutakuwa na story nyingi. DJ KG anajiandaa hapo kwa ajili ya kuiwasha kweli kweli.
KGC unafanya jambo?
Mimi nina jambo moja kabla sijalisahau. Miaka 6 iliyopita Sina Ujanja pamoja na Nandy.
Yeah. Yeah.
Ndio ingekuwa inatoka muda huu ama ingekuwa ni project nyingine ambayo unaitoa na Nandy sasa hivi. Upatikanaji wake, maongezi yenu yangekuwa vipi?
Yeah.
Hebu nigeie picture ndio unamtafuta Nandy sasa hivi.
Nadhani kwanza kipindi kile inafanyika Sina Ujanja.
Yeah.
Tumzungumzie Nandy jamani, Nandy alikuwa wa moto kipindi kile.
Oh yeah.
Kwa hata Nandy kumpata kipindi kile haikuwa kipengele kidogo, ilikuwa poli zito. Kwa yani kumtafuta Nandy mpaka anakuja kufanya naye kazi, sikumface Nandy kama Nandy before.
Okay.
Okay.
First tulivyomcheck alituelekeza direct. So bana alikuwepo bado yupo mkubwa yupo. Kwa tulimcheki mkubwa, mkubwa alichokihitaji.
Mkubwa nani sasa? Mimi sielewi.
Tunamzungumzia Ruge Mutahaba marehemu.
Marehemu Ruge. Ah,
Yes.
Okay.
okay.
So nilivyomfuata alichokiomba ni kazi. Before makubaliano na nini biashara na nini, aliomba kwanza kazi. So alivyoisikiza kazi akanambia naimba verse gani, nikamwambia nampa verse ya pili. Kwa mzee akawa amenyoka, akasema basi fanyeni. Akatoa baraka zake, kazi ikafanyika.
Oh. So at that time kumbe wewe haukuwa THT.
No, mimi sija kukaa THT. Mimi THT nilikuwa naenda tu kufanya kazi zangu tu basi. Yeah.
Ah, kwa hiyo inawezekana watu kuona pale wakawa wanajua labda na uko THT.
Mimi kipaji cha mtaani kibabu.
Amejitafuta.
Kipaji cha mtaani.
Okay. Bana Lomodo ndo huyu hapa, na kama uelewi hebu ngoja KG atufanyie jambo umkumbuke kwa
Yeah.
Okay.
namna hii, ujue kwamba huyu ndio Lomodo ambaye tunapiga naye story hapa. Miaka 6 iliyopita yeye na The African Princess Bibi Nandy walituletea kitu hiki ambacho kilisikika kwenye masikio yako na kikawa kinakuburudisha na kufanya penzi lako likae vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Haya, twenzetu. Unaisikia hiyo biti vizuri, Lomodo?
Yeah.
Twenzetu mwanangu. Haya. One more time, ladies and gentlemen, Lomodo is right here.
Yeah.
1, 2, twende.
Penzi kina kirefu miamini, umenituliza Kia Mungu siamini, yawejewe mwenzangu na mimi, autoniliza kama samaki alotoka baharini. Mara mapenzi unayonipa kwa mwingine sijaona, sijalana nenepa, walipochana umeshona. Oh. Wanipa raha sana we dada, nje sitamani penzi lako tamtam.
Way!
Wanipa raha sana we dada, nje sitamani unavonipa mashamsham.
Come on, let's go.
Nimenasana nimenasika, sina ujanja na sipapariki papariki, mikoko nimefika mie kwako mie kwako ehe
Sina ujanja. Sina ujanja. Sina ujanja. Sina ujanja. We. We. We.
ah, we nani
Eh, eh.
eh,
Moja, mbili, tatu, twende.
nimeshazama naogelea, vile ukideka nimekuzoea, kipimo cha mapenzi yangu kinasoma mia, nashukuru nawe mwenzangu, ah, umenielewa.
Eh,
Oh, elewa mi kwako mipadodia, usinipumbaze mapenzi tele, niwe nawe unitunze nikutunze, wanipa raha nawe dada, nje sitamani penzi lako tamtam.
come on.
Ah, wanipa raha nawe dada, nje sitamani unavonipa mashamsham.
Eh, eh.
Nimenasana nimenasika,
Sina ujanja.
Sina ujanja. Yeah. Aha, sina ujanja.
Sema sina ujanja. Eh. Ah, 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 ah.
Oh, sina ujanja.
Sina ujanja. We.
Ah,
Eh, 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 eh.
sina ujanja.
Sina ujanja. Hivi project hii ndo ilifanyika chini ya Jaga Entertainment.
Yes, Jaga Entertainment.
Jaga alikuwa ni kina nani na nani exactly alikuwa anahusika na kampuni ile?
Kuzungumzia Jaga unanizungumzia mimi.
Ah, kumbe ulikuwa ni wewe mwenyewe umejipa nini?
Was me with my brother, nilikuwa na babangu mdogo hivi alikuwa anaitwa Jaga. So kipindi kile ukizungumzia kuna wale mafaza unakuta yeye ndo anapenda kusupport ukifanya kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nahitaji shilingi ngapi bana hapa mimi bana nahitaji kama milioni 2 hivi. Ah sawa, una shilingi ngapi? Mimi na 500,000. Anakusukumia ila mzigo mwingine unaosalia. Kwa hiyo nadhani nikapendezwa sana kutumia jina la Jaga Entertainment, lakini yeye kama yeye kwenye entertainment hakuwepo kabisa.
1.5.
Akasema ah no faza no. Mimi nimeplay part tu, wewe usiende huko sana. Kwa mwisho wa siku ikawa hivyo.
Oh yeah.
So ilikuwa Jaga Entertainment lakini haikuwa entertainment kamili.
Ah, okay.
Yeah.
So ilikuwa familia tu watu tuna.
Ilikuwa familia.
Yes, yes.
Haya, Lomodo, kwenye safari yako ya muziki kuna majuto ama safari yako ya muziki ni shangwe one way mpaka sasa?
Na mimi nafikiri naiona shangwe kwa sababu nimepata marafiki wengi na nimeweza kugundua uzuri na ubaya kwenye sanaa.
Oh yeah.
Yaani kwenye sanaa kuna uzuri na kuna ubaya. Kwa hiyo mimi nadhani ni shangwe kwa sababu nimetanua, nimeweza kuijua pia dunia zaidi.
Eh, bwana. Okay.
Sababu ya mimi nadhani mziki ndo kitu cha kwanza kilichonileta Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo kabla ya mafanikio mengine kuwaza, niliwaza mziki kuingia Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani mziki sina majuto nao.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kuna hizi changamoto ambazo wanapitia watu,
Definitely.
Yeah.
akiona hana kazi mpya, halii redioni ama hapati shows na stuff nyingine kama hizo, anapata frustration.
Yeah.
Yeah.
Akili inakuwa haina utulivu.
Depression.
Umeona sasa?
Yeah.
Mbona kama walikuwa ni majii zangu alafu sasa hivi kama vile wameachana na mimi, wako na busy na maisha yao na
Umedisappear.
Yeah.
stuff nyingine kama hizo. Kama kijana sometimes inaumiza, unajua eh?
Okay, kama kijana nataka niongee na vijana.
Sawa.
Eh, zungumza nao, wanakusikiliza, wanakutazama pia live.
Nadhani vijana wananisikiliza, wananitazama pia.
Yeah.
Mimi nataka niongee na vijana wenzangu. Hasa labda nisizungumzie kwa ambaye hajafanikiwa.
Yeah.
Ambaye amefanikiwa, nizungumzie kwa ambaye hajafanikiwa
Okay.
Okay.
au anataka kufanikiwa. My brother, mdogo wangu, usiamini tu kwenye mziki. Mziki ni ndoto yako, ni kipaji, ishi nacho. Lakini unachotakiwa ukifanya, lazima utangulize kazi ambayo itakupa kipato ili uweze kufanya muziki. Kwa kuna kazi na kuna muziki.
Okay.
So japokuwa muziki ni kazi, lakini utakapopata pesa pia kwenye muziki itakulazimu uje ufanye kazi ili kuitunza ile pesa yako.
Japokuwa muziki nao ni kazi.
So usikalili kwamba kufanikiwa ni kwenye muziki tu. Kwa hiyo unaweza kufanya muziki na ukafanya biashara nyingine. Kwa hiyo sasa vijana wenzetu, kwa nini nimesema nizungumze na vijana? Yaani vijana wamekuwa kama ile ye kwa sababu anataka kufanya muziki basi hataki kufanya kazi nyingine.
Na mimi kula muziki, kulala muziki, kuamka muziki.
Sasa ndo hapo sasa utachagua sasa. Utachagua ubakie hivyo hivyo kama ulivyo mwanaume unataka kuna nini au unakuaje? Yeah.
Kumbe kuna machaguo tena.
Anyway, sada. Kuna kuchagua kwenye
Oya, hatari,
Kuna
muziki.
tuachane nayo.
option, unataka kufanya kazi utaki?
Yeah.
Yeah, kwa kipaji ulichonacho, kwa kumalizia kabla hujasikia, amini inaitwa Too Much, right?
Yes.
Ngoma yako mpya.
Yes.
Kabla hujaisikiliza, una kipaji kikubwa sana.
Yeah.
By any means ikatokea recording label yoyote inasema yo, sisi tunaamini tunaweza kukufikisha sehemu, tunatamani tuweze kufanya kazi na wewe. Na ukitizama mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye recording label, are you ready kufanya nao kazi kwa kuamini kwamba talent yako huenda ikafika mahali na siku moja ukaja kuiwakilisha Tanzania kimataifa?
Yeah. Yes, Brother Beng, labda niongee kitu kimoja. Mimi sikatazi kufanya kazi na kampuni yoyote. Na of course mimi niseme kile ninachokionyeshaga nadhani huwa ni theluthi ya kipaji changu.
Okay.
Lakini mimi naamini kwenye mziki wangu, mimi nikikaa kuandika kwamba ndo nina hasira niko busy na mziki huu, mimi naandika kisingi, naandika.
Okay.
Yaani naandika na nina melodies, na nikikaa kwenye mimi nikiingia studios sidhani kama nishawahi kumaliza masaa mawili natengeneza wimbo. Mimi nyimbo zangu naimbaga kama tunafurahia tu, umeelewa? Kwa mimi nadhani siku nimekaa kwamba nasema nipo kwa ajili ya muziki tu, basi tutafanya mamiziki yenyewe. Kwa swala la management nyingine kuja kunisign mimi nipo after money sana. Napenda kuangalia, naipenda hela bro. Yaani usinione mimi vile tunakutana kule migodini niko kule nimechakaa. Mimi naipenda hela bro. Kwa hiyo yani issue sio kwamba sitaki kusainiwa, ila issue hela ninapata.
Yeah.
Yaani mimi napenda hela bro.
Okay.
Yes.
Tunaingiza au tumekuja Dar es Salaam kuangalia magorofa?
Yani tunaingiza. Yeah, hiyo ndo siwezi sasa. Mimi nataka kazi tupate hela. Kwa hiyo mimi hata kunisign, unisign kabisa naona mwanya wa hela.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi sisemi kama mtu akinisign kwamba ndo tutaanza ABCD, a a. Mimi nakuja kufanya kile naona kabisa hiki ninafanya. Kwa hiyo ukinisign, unisign tufanye kazi.
Tunaondoka. Okay.
Yes, sio unakuja hapa na 20, a a. Tunaweka mzigo tupate hela.
Okay.
Yes.
Tuizungumzie ngoma yako mpya alafu tukaisikilize. By the way, inaitwa Too Much, imefanyika wapi na inapatikana vipi na watu wanakupataje Lomodo?
Too Much sasa hivi inapatikana platform zote.
Okay.
Imefanyika kwa mdogo wangu mmoja anaitwa Mobit. Mobit ni mdogo mmoja anafanya vizuri sana, nadhani mpaka brother Barnaba mwenyewe anamfahamu dogo, anaua sana huyo dogo.
Okay.
Yeah, so imefanyika kwa Mobit na nyimbo inapatikana sehemu zote kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, nadhani ukipita utakutana nayo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Safi sana. Bana Lomodo, shukrani sana. Ni audio saizi, video bado haijatoka, right?
Yes.
Before tujaenda kule kambi bana, tuhakikishe tunafanya video bwana.
Hilo halina uongo.
Mimi natamani ile tarehe ngapi ngapi tunakutana kule bana, jambo lipo hapa.
Mapema sana. Mapema sana.
Haina noma. Shukrani sana, na kama una lolote kwa mashabiki zako unaweza ukazungumza.
Yeah. Mimi nadhani mashabiki zangu wasikilize mziki mzuri, ndio kitu kizuri.
Okay.
Okay.
Kitu cha kufanya wasikilize mziki mzuri.
Oh yeah.
Yes. Yeah.
Safi bana, tulikuwa na Lomodo bana, ametupa nafasi ya kutupa kionjo na nafikiri umekumbuka, lakini ana new track, ana new joint inaitwa Too Much na anasema imefanyika pale Mobit.
Too much.
So mimi ni KG the DJ yuko nayo sasa hivi. Tunakwenda kuisikiliza na hii ndio ngoma ambayo inatufungia chapter hii kwa maana ya saletu la pili na saletu la tatu waga linaanza na tunakuwa powered na Smirnoff, na leo tunakuongezea listi ama playlist mpya kwenye simu yako, lakini pia na hii ya Lomodo unaweza unaiongeza pia kwenye playlist yako, kwa sababu leo ni new release na kwa sababu ni Ijumaa, mara nyingi ngoma nyingi zinatolewa Ijumaa.
Okay. Playlist. Ongeza. Never miss this weekend.
Sijui wasanii wana nini na hii siku ya Ijumaa.
Hata sipati.
Crown Media.
Sipati.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.